Sasa hapa huu ni mwendelezo na kwa video hii sana namna ya kushare. Kwanza ilikuwa ni ile namna ya kuseti, hii ni unachukua tu settings unaenda tu unacheza bila kuseti. Kwa hapa kama kawaida, kisha una hii application hapa, kisha application yako umeidownload, utapita Play Store pale utaidownload. Hapa kuna vitu itakuomba uviruhusu hivi, unaona viko kwa rangi ya kijani, vitakuwa kwa red, utaviruhusu. Kisha kadi yako umeiconnect hapa kwenye namba 1. Ukishamaliza sasa utakuja hapa. Sawa, utakuja hapa sehemu ya about, utaiclick hapo, then utakuja hapa advanced settings. Sawa, then utakuja hapa configure mutual transmission, utapa click, then utakuja download preset, kwamba tayari kuna preset zipo, unahitaji tu kudownload. Kodi ni hizi hapa, hizi screenshot. Kodi zetu zitakuwa ni hizi hapa 25 09 10, 25 09 10, hizo ndo kodi zetu. Kwa utakuja hapa tutaziandika 25 09 10, 25, oh nimekosea, 25 09 10. Kwa hizo ndo kodi zetu 25 09 10, then uta click sure. Sawa, umeona hapo imesoma eFootball. Kwa utaweka yes, then uta download. Take time kidogo hapo. Yes, umeona imeshakuwa successful. Ikishakuwa successful utarudi tu nyuma. Unaweza hapo ukaamua uka add game au hata usi add game, ukatoka ukaja ukafungua game lako. Sawa, ukishafungua game lako, sawa, ukishafungua game lako utabonyeza button ya start. Utabonyeza button ya start, yes, itakuletea hapo. Kwa hiyo inaweza ikatokea imeleta settings au isizilete hapa mwanzo. Kama haijazileta usipate tabu. Wewe utakuja tayari kule jina uliona ilisoma eFootball. Utakuja hapa, kama imefungukia hapa, utakuja hapa sehemu ya mine. Ukishafungia sehemu ya, kama ukishasogea sehemu ya mine, utakuja hapa eFootball. Kule uliona jina lilisoma ni eFootball. Kwa hiyo uta click eFootball, then kuna option itakuja hapo use configuration. Uta click hicho kitiki hapo pap. Umeona settings zetu zimetokea. Kwa hiyo then uta finish. Sawa. Kisha finish na maana settings zetu ziko tayari. Naweza nikaamua hapo ni test, je kweli nikapiga labda ni pass. Sawa, yani niweke labda simu kwa juu huku zionekane. Kwa hiyo naweza nikapiga labda ni pass. Sawa, ya tuone hapa tuna test. Tusubiri kiparushe. Yes. Hii hapa nitaka kupiga pasi. Hiyo hapo umeona, naamua narudi huku. Sawa, nikitaka hapa nipige skills zangu za double touch. Umeona hii hapa, umeona huyo hapo. Kwa hiyo chochote nakuwa na uwezo wa kufanya. Nikitaka sijui ni kushoot, tashoot. Umeona hiyo hapo. Sawa, wale wa kucurve tumeweka ni na nili huku. Umeona hii ya chini. Unaona anakuwa ana curve. Kwa hiyo ambao mtakuwa ba mkuona ile video ya mwanzo, hii ndo pasi, hii ndo shoot. Hii inafanya shoot, inafanya na tackling na clear. Hii ndo Y ambao ndo through au triangle. Kwa hiyo inafanya ukiwa mpira hii ndo through, ukiwa unakaba hii ndo match up. Kwa hiyo hii ndo inafanya zote hizo. Hii ni kupiga zile long balls, air balls, mipira ya juu zile, yani ile ukislide through kwenda juu. Cross zote itakuwa inapiga hii hapa. Sawa. Kingine nini? Hii hapa hii ndo itakuwa dash yetu. Kwa hiyo itakuwa inafanya majukumu yote ya dash. Itakuwa inapiga skills, inakimbia, inakaba, dash and press. Hii tumeweka ndo direction yetu ya kupause game. Sawa? Hii hapa nadhani mnaona, ukibonyeza hapo ana pause, hii ndo back yetu. Kwa hiyo ukibonyeza hii atakuwa ana back. Umeona hapo ameback game, nirudi uwanjani na pause, napiga back. Back yetu nahisi itakuwa ina shida kidogo. Sawa, inachelewa kidogo. So.
Mbaya, ngoja ni hakikishe hapo inakaaje. Kwa ukiona inaleta shida tutahakiki yes. Baki yetu inaonekana ipo chini kidogo, kwa hiyo tutai edit kidogo hapo ipande, sawa. Ukiona hivyo ina maana hii nani huku inaweza ikawa shida kidogo next. Kwa hiyo tutazipandisha kidogo then tutasave. Sawa. Ukiona kuna nani kidogo una uwezo pia wa kuedit na wewe fresh. Sawa. Kwa hiyo hapa sasa hivi hebu tuende back. Yes, sasa hivi iko on time. Umeona? Stop. Back. Hii tumeweka ndo ya kumtoa kipa. Sawa? Sawa. Hii ndo itakuwa itatumia kumtoa kipa tukiwa tunakaba. Sawa? Hii ni next. Hii ni switch kubadilisha namba. Sawa? Hii ni power shot. Sawa? Ngoja nijaribu kumuelekezea mbele, alafu napiga power shot. Umeona hapo amejikoki? Yes. Kwa hiyo ukiwa unapiga power shot ni hii peke yake. Usipige combination ya button, usipige button mbili, moja tu. Ukiwa una curve au unazungusha ni hii peke yake. Sawa guys. Kwenye kona hapo unaweza ukaopt kona fupi au ukitaka kona ndefu unaweza kutumia malogi mawili. Umeona ila kushoto? Ila kushoto ukaekea direction, sawa, vile unavyotaka, umeona? Alafu ila kulia ukapiga. Umeona? Sawa, ukitaka double touch tumeweka ni button hapa, unaipress chini. Sawa guys, utaipress chini. Sawa, ngoja nionyeshe. Hii unaipress chini. Umeona mzaji anapiga double touch. Nadhani unaona. Kwa wale ambao mnasema padi nani nini, skills kawaida ni ile log hapa. Sawa, hata hii ukipress hii nani atakuwa anapiga skills pia. Umeona? Kwa hiyo hadi hapo, thanks for your time guys. Wale watu wa PUBG, Free Fire hatujawasahau. Kuna kama hizi zina feni, hizi zina AC, hizi hazina feni wala hazina AC. Sawa. Watu wa joystick nani, kuna controller kama hizi. Hii nayo ni joystick ya Bluetooth. Ile joystick za kawaida pia tunazo za bei tofauti tofauti. Kula za simu zipo, controller kama hizi zipo, kula za tablet zipo. Kwa hiyo tuna items nyingi sana. Finger sleeves zipo, gaming gloves kama hizi zipo, zile za vidole vyote vitano zipo, zinakuwa pair pair. Wale mtahitaji trigger, tuna trigger kama hizi, tuna vikopo vya kuhifadhia sleeves. Kwa hiyo tuko na items nyingi sana za game. Wale ambao mtahitaji hata haya ambayo yako kama nanli tunazo, tuna hizi, tuko na items nyingi sana za gaming guys. Hiyo you are much welcome.